Benchi la ufundi la Simba Sports Club lililazimika kuwatoa wachezaji wake wa nne jana katika mchezo wao wa kirafiki katika kujiandaa na mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji ambao walitolewa siku ya jana wakionekana kuwa na ishara ya kuugulia maumivu ni Jean Baleke, Augustine Okrah, Pape Ousmane Sakho pamoja na Sawadogo pia alikuwa anatoka akiwa na ishara kama ya kuugulia maumivu hivi. Baada ya mchezo huo ambao umechezwa siku ya jana, Simba Sports Club inajiandaa kwenda kucheza na Horoya AC ya kule nchini Guinea ugenini, ukiwa ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu wa mwaka 2022 2023. Aina ya bao ambalo jana, tukianza kwenye eneo hili, Simba amefungwa ni set pieces, kwa maana ya mpira wa kutenga. Mchezo uliopita dhidi ya Singida Big Stars walifungwa pia na Bruno Gomes kwa njia ya mpira wa foul, yani set pieces. Na mchezo wa jana pia Simba katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Al Hilal wamefungwa bao katika mtindo huu huu. Mchezo unaofuata ugenini kimataifa, inawezekana huu ndio ugonjwa sugu zaidi wa Lunyasi, kwa maana timu inashindwa kuzuia set pieces, kwa maana mipira ya kutengwa kimwaga.
Yes, kwa kile ambacho goli Aishi Manula amekuwa akikionyesha hasa katika mpira wa kutenga, ilikuwa changamoto sana kubwa kwake.
Jana alikuwepo Beno Kakolanya
Yes, tunaanza na Aishi Manula pia kwa sababu ndo atakuwepo katika mashindano haya pia kimataifa sana, lakini pia anapiga
anapigiwa chapuo, maana sio kwamba atakuwepo.
sasa nataka nani pale nambari 1 hawezi wewe.
Sasa kama Robertinho akiamua kumbadilisha bana, usiweke uhakika.
Yes, of course pia ni swala ambalo linawezekana huenda ikatokea hivyo, lakini tunafahamu kama ni goli namba 1. Lakini kwa mchezo wa jana ukitazama Simba Sport Club tena wanaadhibiwa kwa mipira ya set pieces. Hapa tunaweza tukarejea pia kwa mwalimu wa goalkeeper kwamba ni wapi ambapo ana fail hasa katika kuweza kuelekeza magolie katika kudaka kama kuweza kungamua mipira kama hiyo, kwa sababu tulishuhudia kama ulivyosema katika mchezo dhidi ya Singida Big Stars, obvious Bruno Gomes alipiga mpira ambao kaenda moja kwa moja. Jana pia tunashuhudia hivyo mpira kutenga ambayo inaiadhibu klabu ya Simba. Lakini kwangu mimi pia ukiachana na masuala mazima ya magolikipa, lazima hata pia na defenders ama walinzi wa club husika inapasa nyie pia kuwa makini hasa katika sehemu za kutoa mipira ya tahadhari ama ya hatari, kwa sababu ukitazama hata katika mchezo ule dhidi ya Singida Big Stars, mabeki wa Simba kwa wanacheza na follow katika eneo ambalo wanajua kabisa ni hatari, na sasa hivi watu katika mpira wa kutenga kama ile pale set pieces ya vile watu wanachukulia kama ni advantage kubwa sana.
Kwa hiyo hili ni tatizo kwa Simba ukiangalia, kwa maana kufanya marejeo kwenye michezo yao miwili. Omari, jana wakati foul inapigwa, Makabi Lilepo alifanikiwa kama kuwatoka idara ya ulinzi ya Simba, na ukiangalia kwenye numbers ilikuwa ni 5 kwa 5, sawa eh? Lakini namna ambavyo wao walikuwa wamejipanga mabeki wa Simba ni kama kulitoa nafasi kwa Makabi Lilepo kuweza kufunga bao lile, na set pieces zinaonekana kuwa tatizo kidogo tangu ujio wa mwalimu Robertinho ambaye anaongoza ndani ya klabu ya Simba. Inapaswa kuwa ni kupata tiba haraka zaidi kabla ya kuelekea kwenye mashindano ya kimataifa ambako kumekuwa na wataalamu zaidi wa kunufaika na mipira aina hii.
Bahati mbaya kama kuchelewa ameshachelewa, na ile kauli ama msemo wa kusema wacha inyeshe tuone panapovuja, kama ameona panapovuja wakaziba, hawezi akaona tena, watakutana na mechi nyingine. Maana yake ni kwamba atapaona wakati aidha ameshadunguliwa ama vyovyote vile. Simba hili tatizo halijaanza leo wala halijaanza jana. Hata kipindi wanafungwa na Jwaneng Galaxy, sijui Pascal Wawa mpira ulipita na uangalia tu hivi kama anataka kuupiga picha na kamera ya simu fulani ambayo inasumbua sumbua. Mwisho wa siku mpira ukamkuta mshambuliaji akafunga. Lakini ukitazama hata wakati anashiriki mashindano ya kimataifa mwanzoni mwanzoni alikuwa anafungwa sana magoli ya aina hiyo. Maana yake ni kwamba tatizo lilikuja kuonekana kama kusoviwa nadhani kipindi cha Didier Gomes da Rosa. Ijapo naye alikuja akapoteza dhidi ya Jwaneng Galaxy, lakini miongoni mwa maeneo ambayo aliwin ilikuwa ni pamoja
Tiba ilikuwa inapatikana ya.
tibu ilikuwa inapatikana. Simba alionekana kubadilika na kukuwa na maneno mengi kwamba Simba amejifunza kwenye mashindano ya kimataifa na ni ngumu kumfunga mipira aina hiyo. Lakini baada ya hapo nadhani msimu huu pia imejirejelea.
Kwenye ligi tu washafungwa na Aziz Ki, japo ya Aziz Ki kila mmoja atasema mara o, ila hata angekuwa nani hawezi kuidaka, lakini ndo set pieces yenyewe Simba amefungwa. Tazama bao la Bruno Gomez dhidi ya Singida Big Stars.
Ni mpira wa kutenga pia.
Kazi aliyoifanya tu ilikuwa tu ni kupitisha mpira kwenye ukuta, shughuli imeisha. Wale watu wa ukuta sijui walikuwa wanawaza nini, maana hakuna aliyejisumbua kwa kiwango ambacho ni kikubwa. Tatizo linakuja kutokea kwa mara ya pili mfululizo kwenye mechi dhidi ya Al Hilal. Makosa ambayo nadhani kama tiba haipatikani basi watazame namna ambavyo wanaweza akajikinga. Sawadogo ndo alifanya madhambi, lakini ukiona hauwezi kutibu kabisa, basi angalia namna ambavyo unaweza ukakwepa. Wanakwambia ukiona unayepambana naye haumwezi, basi kuwa rafiki yake. Sasa Simba sio kama wawe rafiki awaachie wachekelee wakafunge, ni kuangalia namna ya kuyasolve hayo matatizo, kwa sababu ni tatizo ambalo linakuwa la muda. Bernard Morrison ule mkuki wa sumu tarehe 8 mwezi wa 3 2020 ile aliwaweka hivyo hivyo. Mkude kafanya madhambi, imepigwa moja kwa moja ndani. Kwa hiyo hii imekuwa ni tatizo.
Na hili na ni tatizo kubwa zaidi kwa vilabu vya Tanzania, hasa linapokuja swala la wao kukabiliana na aina ya mipira hii. Wengi wao wamekuwa na changamoto kubwa sana, yaani wanapata changamoto kwa hawajui ni wakati gani ambao wanatakiwa wazuie na wakati gani wanatakiwa wajipange kwa ajili ya kuhakikisha wanainusa hatari. Maanake unapoinusa hatari, maanake unampa hata ngumu opponent, kwa maana mpinzani wako, kuweza kufikiria kile ambacho alikuwa amekifikiria kwenda katika mlengo wa kukitekeleza zaidi ndani ya kiwanja, na hili linapaswa kufanywa kazi mapema iwezekanavyo zaidi. Maumivu madogo kwa wachezaji takriban wanne wa kikosi cha Simba: Jean Baleke, Augustine Okrah, Pape Ousmane Sakho pamoja na Ismail Sawadogo, Ismail Hamed Sawadogo katika mchezo wao wa siku ya jana. Nyakati nyingine pia inawezekana Omari, Young Africans ni kama huwa wanashitukia pia kucheza michezo ya namna hii, hasa unapokwenda kucheza kwenye big games takriban siku 7 au 8 kutoka katika siku ambayo unakwenda kucheza.
Ukitazama kwa namna ambavyo Yanga amekuwa akicheza, nadhani amekuwa hana kawaida ya hii michezo. Yaani akicheza basi utakuta akacheza na katimu kadogo, alafu watu watasema oh, kacheza na timu haieleweki, bado mwalimu hajajua wapi panavuja, wapi pazuri. Halafu akienda kimataifa anapata matokeo chanya, kwa maana anashinda. Inawezekana pia hii ikawa imeonekana. Ni mfano wa kwenye pre-season. Tazama Ulaya wanachokifanya. Ni mara chache kukuta wanacheza wao kwa wao, ijapo inatokea mara moja moja, lakini hata ikitokea wachezaji ambao unawakuta unaweza ukashangaa, unaweza ukakuta wanacheza na katimu kadogo, odi ya 10 kwa odi ya 0.5, alafu kapata 0.5, kashangaa kale kenye 10 kameshinda.
Ngoma inatoboa.
Ni kwa sababu ya kikosi ambacho wamechezesha. Mara nyingi wanakuwa wanaangalia zaidi kwenye namna ya kuitazama timu, na ndio maana utakuta wanaenda labda Marekani, wameenda sijui Asia, wameenda sijui wapi, kwa sababu hawahitaji kutumia nguvu kubwa sana, imeshatumika. Na ndio maana unaweza ukakuta Madrid kapigwa 7, kuna pindi alipigwa 7 sio na Atletico Madrid ile Liva ya
Yeah, kwa kuna nyakati, yani kuna nyakati ikitokea Simba na wakosa hawa kuelekea kwenye game yake dhidi ya Al Hilal Omdurman ya Sudan, ni hasara kwa namna gani kwa mnyama, hasa kwenye maana ya deep squads, kwa maana ya upana wa kikosi Kimwaga?
Ukija kuangalia mtu kama vile Jean Baleke ni mchezaji ambaye amesajiliwa sasa hivi, lakini kuna kitu ambacho amekionyesha hasa katika safu ya ushambuliaji. Mabao mawili sio cha kitoto. Pape Ousmane Sakho amekuwa pia ni mzuri sasa hivi, ukitazama jinsi ambavyo movement zake, lakini pia hata jinsi ambavyo uwezo wake wa kufunga umekuwa ni mkubwa sana. Lakini pia unamzungumzia Ismail Sawadogo, amekuwa ni mchango mwingine tena katika eneo la kiungo mkabaji. Amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao ni wazuri sana katika nafasi hiyo. Lakini pia unamzungumzia mwingine ambaye alitoka, yes, Augustine Okrah, unaweza kusema kidogo kwa kama hakuna shaka, kwa sababu ukiangalia hata ile Kuingia kwake na kutoka, movement yake imekuwa sio kubwa sana.
Augustine Okrah.
Kwa hiyo kwa wachezaji takriban hao watatu, nazungumzia Jean Baleke, Pepe Ousmane Sakho pamoja na Ismail Sawadogo. Kwangu mimi inaweza ikawa pia inatengeneza damage kubwa sana kwa upande kikosi cha Simba, kwa sababu mwisho wa siku inabidi upate wachezaji ambao watakaa bench kwa sababu ya kufanya substitution, kwa sababu yule Sawadogo ana sababu yake pale, lakini pia unamzungumzia Jean Baleke huenda pia kana sababu yake pale, kwa sababu pia hata Moses Phil ndio hivyo anatengema tengema taratibu taratibu, ashaanza mazoezi, yes.
Ameshaanza mazoezi.
Maanake ana recover.
Yes, lakini pia Pepe Ousmane Sakho amekuwa na mchango mkubwa sana. Kwa hiyo kunaweza kuwa na damage ambayo itaonekana kwa ule upana wa kikosi katika mashindano ya kimataifa jinsi ambavyo alivyokuwa magumu. Kwa hiyo kwangu mimi no doubt lazima kuwepo na damage kubwa sana kwa kikosi cha Simba kutokana na jinsi ambavyo idadi ya wachezaji watakavyopungua hasa katika kupokezana majukumu mbalimbali.